Nihitimishe hotuba yangu kwa kuwashukuru kwa dhati wananchi wa mkoa wa Singida, mikoa ya kanda ya kati na mikoa mingine kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki maonyesho haya, na wasihi mtumie fursa hii vizuri ya maonyesho haya yakiisha wawe chachu kwa wananchi katika kuanzisha na kuendeleza biashara na kupata mawazo ya kibiashara ambayo yataleta tija kwa mtu mmoja mmoja, jamii na taifa kwa ujumla. Aidha, nikupongeze kwa dhati Mheshimiwa Halima Dendego. Mimi naikujua, sikutegemea kitu tofauti. Najua leo ni kwa sababu siku ya kwanza. Akija bosi wangu tarehe 14 ataona maajabu hapa, kwa sababu mimi nakujua. Kazi hizi unaziweza, iko ndani ya damu. Ndio maana mkurugenzi mtendaji anakushangaa kukesha naye, ndivyo alivyo Halima. Kumshukuru simshukuru, yeye atafanya. Kwa hiyo naamini mtaendelea kusimamia haya kwa faida, na wanahimiza wananchi wengi wa Singida. Serikali imewaletea elimu hii ya bure. Serikali ndio iliyogharamia kuleta haya maonyesho, sio anasa. Elimu mnayoipata hapa, baadhi ya wengine huwa wanakaa mwaka kwenye mashule na wanalipia ada ili wajue namna ya kukopesheka, lakini nyinyi serikali imewaletea hapa elimu bure hapa, mabanda yote ya mabenki yote, lakini imewaleteni na wenzenu ambao wamefanikiwa kwa mifano. Ukizunguka mabanda yote haya ukahoji walivyofanikiwa wenzenu, lazima uwe mtu wa ajabu sana kama ukitoka huna idea yoyote ya kutajirika. Kwa hiyo serikali haijafanya jambo la hovyo hapa, imefanya jambo la neema sana. Waleteeni hawa wenzenu waliofanikiwa ili angalau wawaambukize na nyinyi ujuzi wa namna walivyojituma na namna walivyofikia uwezo huo wa kujitegemea. Lakini waliofanya wajitegemee wako hapa, ambao wamehamasishwa na sera za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, ambaye pia amepunguza sana, amehamasisha mabenki kupunguza sana mabenki riba, mpaka sasa wameweza kukopesha kwa 9%. Jifunzeni hapa, sije tu kutuangalia sisi, jifunzeni hapa. Unacho kidogo, jifunze namna ya kuongeza zaidi. Huna kabisa, jifunze namna ya kupata. Mfanya biashara mdogo, jifunze kuwa mfanya biashara wakati na mfanya biashara mkubwa. Masikini, jifunze kuwa tajiri. Hawa waliopo hapa walioletwa na serikali watakufundisha kuwa tajiri. Kwa hiyo nawasihi sana, tumieni fursa hii vizuri, ulizeni maswali mjibiwe, ulizeni fursa mwambiwe, lakini mthubutu kuchukua hizo fursa. Pesa ziko hapa Singida nyingi sana. Baada ya kusema hayo, napenda kutamka rasmi kuwa